Hem, tuzungumze ubora wa kikosi cha Mtibwa Sugar na kile ambacho umekiona. Kwingine kweli ni unauona na ubora huo, ama labda mwalimu Melis Medo alikuwa anajaribu tu kuwajaza katika namna yake ya kutaka kuondoka?
Kwenye swala la ubora wa kikosi cha Mtibwa Sugar na level ya ligi kuu bado. Kwa sababu ukitazama asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar kwa msimu huu wakiwa Championship, wengi wao walionekana kutofanya vizuri katika ligi kuu kwa misimu iliyopita. Unamzungumza Anwar Jabiri, ni mchezaji ambaye amezunguka sana katika klabu tofauti tofauti, lakini ameonekana ni mchezaji ambaye kiwango chake kama kimeganda pale pale, hakipandi wala hakishuki sana, yuko pale pale. Anasifika kama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa matumizi ya nguvu, anasifika ni mchezaji ambaye anaweza kuhimili mikikiki ya madefender wawili watatu, lakini si mchezaji ambaye anaweza kukupa magoli 10 plus. Kwa hiyo mazingira ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Mtibwa Sugar wakiwa Championship, wengi wao tushawashuhudia wakiwa katika level ya ligi kuu, lakini walionekana kuwa wachezaji ambao ushindani wao ni wa kawaida. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba hiki kikosi ambacho kinafanya vizuri Championship kikienda ligi kuu kitafanya vizuri, kwa sababu ipo mifano mingi ya vikosi vizuri ambavyo vimeshawahi kufanya vizuri Championship, lakini vikienda ligi kuu vinafanya vibaya.